Rayvanny ameamua kumjibu msanii wa Kenya Willy Paul juu ya maneno ambayo alitumia kwenye jukwaa la Furaha Festival, ambapo Willy Paul aliukataa wimbo ambao waliimba pamoja na Rayvanny miaka kama 4 iliyopita nyuma. Kuna ngoma moja kali sana ambayo Willy Paul aliwahi kutoa na Rayvanny inaitwa Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki duniani na ikapata mapokezi mazito sana kwa East Africa nzima na hata nchi zingine za nje ya East Africa. Sasa kwa upande wa Rayvanny ni kama hajamind chochote juu ya kile ambacho alikifanya Willy Paul kwenye jukwaa kwa kukataa wimbo huo usipigwe na kuita ngoma hiyo ni takataka. Hii iliwashangaza watu wengi sana, haswa wa Tanzania, kumsikia Willy Paul anaita ngoma alofanya na Rayvanny kuwa ni takataka, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambazo zilisumbua sana nchini Tanzania na hadi sasa hivi ni moja ya ngoma ambayo inapendwa na walio wengi sana hapa nchini. Watu wengi wanasikiliza na wanaenjoy sana wakisikiliza ile combination ya Willy Paul na Rayvanny. Sasa watu wanajiuliza why aliita ngoma hiyo kuwa ni takataka. Kwa nini? Nini ambacho kilimfanya Willy Paul kuita wimbo huo ni takataka? Na walio wengi walitafsiri kama dharau, kwamba Willy Paul anawadharau wasanii wa Tanzania. Kwa upande wa Rayvanny ambaye yeye ndiye aliitwa takataka kwa sababu yeye ndo alifanyiwa featuring ya ngoma hiyo, anazungumza nini? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny leo ameamua kuandika kuhusiana na kile ambacho kilitokea Kenya kwenye jukwaa hilo la Furaha Festival, ambapo Rayvanny ameandika ujumbe usomao hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: mimi ni Mtanzania, napenda mashabiki wote wanaosupport Rayvanny duniani kote, ila siku wa Kenya wakiacha kusupport Rayvanny, bora mimi niache mziki tu. Your love is too much. Eti toa hiyo takataka, acha aseme ndo imtoke hiyo kitu, my brother. Still got love for you broski. Let me see Kenyan flag if you love your country. Hivyo ndivyo alivyoandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Ray ni kama amemjibu kitofauti na watu walivyozani. Watu walihisi kama Rayvanny atakuwa ameumia sana kwa kitendo ambacho alikifanya msanii wa Kenya Willy Paul, lakini Rayvanny hapa yeye anajibu kwa amani tu kwamba anampenda sana Willy Paul, vile vile anawaheshimu sana mashabiki zake wa Kenya kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kumsupport kwenye muziki wake. Mimi nikuombe niweke maoni yako kupitia sema comment kama umemuelewa Rayvanny, lakini vile vile usisahau kufollow na kusubscribe YouTube channel yetu.